Ni baada ya kushuhudia Mechi ya kwanza ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans akiwa mwenyeji kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa anapoteza mchezo huo dhidi ya USM Alger kwa jumla magoli 2-1. Dakika 90 za kwanza zimemalizika, kinachosubiriwa ni dakika 90 za ugenini kule Algeria. Na uzuri tayari niko hapa na Ramadhani Mbwaduke atueleze kipi ambacho alikitazama kwenye mchezo huo na kipi ambacho anakitegemea kwenye mchezo wa marudiano kule Algeria. Mimi naitwa Latifa Nafi, aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Trent. Sasa wangu ni Ramadhani Mbwaduke, Ramadhan_Mbwaduke anapatikana hivyo upande wa Instagram. Nikwambie kwanza habari pia za Silent Ocean. Unafahamu sehemu sahihi ya kusafirisha mizigo kutoka kwa Ibudi kuja hapa Tanzania. Wasiliana na Silent Ocean ndani ya siku chache, lakini pia mzigo wako unafika ukiwa salama. Nikwambie pia habari za K4S Security, mabingwa wa ulinzi hawa hapa Tanzania, usalama wa nyumbani, mashuleni, fedha na sehemu yoyote ile. Wanapatikana pia Instagram kwa jina la @K4S Security. Kabla sijakwenda kuzungumza pia na Mbwaduke bana, siwezi kuacha kukwambia habari nzuri kutoka kwa Bob Park Latest Movies and Series. Wanapatikana Dar es Salaam, Kinondoni pamoja na Sinza, lakini pia wana matawi Dodoma pamoja na Mwanza. Kuwa wa kwanza kupata movie pamoja na series. Nizungumze na Ramadhani Mbwaduke.
Naam.
Kipindi kirefu kimepita hatujakutana. Heshima yako.
Mimi niko vizuri, nashukuru sana. Asante.
Umependeza kama mara zote ambavyo umekuwa ukitokea Maresh. Tunasemaga mambo Maresh.
Shukran jazilan.
Unazingatia.
Kama ndivyo basi shukran, shukran jazilan.
Mashallah.
Naam.
Naam. Bila kupoteza wakati, mzee Ramadhani Mbwaduke, nadhani ulikuwa ni mmoja wa mashuhuda wa mchezo wa fainali mkondo wa kwanza, Young Africans akipoteza 2-1 akiwa nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa mbele ya mashabiki wengi sana ambao walipata nafasi ya kwenda kutazama mchezo ule. Kipi ambacho walizidiwa Young Africans mpaka kwenda kupoteza mchezo ule?
Walizidiwa kiufundi. Mechi kama tulivyotarajia kwa sababu ni mechi ya fainali. Sitapenda kusema sana hilo kwa sababu liko wazi kusema mechi ilikuwa kali, mechi yenye mvuto, ni fainali. Kwa hiyo hiyo inafahamika tu. Lakini kimbinu walizidiwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wao nao pia yaliwaathiri. Ila mwisho wa siku walifanya kilichostahili. Ndio maana pamoja na yote walimiliki mpira almost 65%. Walipiga pasi nyingi sana, 448 dhidi ya 240 za USM Alger. Walifika langoni kwa USM Alger, walipiga mashuti 15, lakini yaliyolenga lango 4 tu. Wao wakapigiwa mashuti yaliyolenga lango 6 kati ya mashuti 11 hivyo waliopiga USM Alger. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba kiufundi, kimbinu, kuna baadhi ya maeneo walizidiwa, ndio chanzo cha matokeo kwa vile. Na maeneo yenyewe kwa kiasi fulani naweza kusema USM Alger pia mbali na ubora walio nao, lakini pia wana kabati fulani hivi nitakaeleza, kwa sababu nayo ipo, ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wa Yanga wenyewe. Nayo ni kama ifuatavyo. Unajua, kwanza twende kwenye kimbinu. Mwalimu Abdelhak Benchika wa USM Alger tangu anazungumza na vyombo vya habari kabla ya mechi alisisitiza yeye amekuja kutafuta ushindi. Hii ni fainali, kwa hiyo ina approach zake, ina mwenendo wake katika mechi hii. Alisisitiza hilo. Unajua kwa sababu gani? Ni kwamba kabla ya mechi ya fainali, katika mechi 5 za ugenini kuanzia hatua ya makundi mpaka kufikia hatua hii, USM Alger haijawahi kushinda ugenini. USM Alger ilipata tu sare 3, sare 2, suluhu 1. Ilipata sare dhidi ya Saint Eloi Lupopo 1-1 katika mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa kule Zambia, kwa sababu Saint Eloi Lupopo ya DRC ilikuwa ikitumia katika mechi hiyo uwanja wa Levy Mwanawasa Zambia 1-1. Ikapata sare ya 1-1 dhidi ya Al Akhdar ya Libya, kwenda kucheza nao Libya. Ikatoa suluhu kwa maana bila bila dhidi ya ASEC Mimosas katika hatua ya nusu fainali iliyochezwa kule Ivory Coast. Lakini ilifungwa 2-2 dhidi ya Marumo Gallants, mechi iliyochezwa kule Afrika Kusini. Ikafungwa mabao 3-2 katika mechi ya robo fainali dhidi ya FAR Rabat ya Morocco. Kwa hiyo unakuta hapa mechi za ugenini kuanzia hatua ya makundi mpaka walipo sasa hawajawahi kushinda walikuwa kabla ya mechi kwa Mkapa. Kwa hiyo sare 3 maana yake walipata pointi 3 Katika pointi 15 zilipaswa kuzipata kutokana na mechi 5, ambayo ukiangalia hapo ni performance, yani kiwango cha ufanisi cha 20%, kwa sababu 3 katika pointi 15 unazidisha mara 100, Latifa na watazamaji wako, kwa sababu mechi 5 unatakiwa upate pointi 15 kama tukipima viwango vya ufanisi. Lakini wakiwa away, yani ugenini, walifungwa mabao 7, wao wamefunga 5. Lakini nyumbani kwao huko hadithi huwa ni tofauti. Wamefunga mabao 13, wameruhusu bao moja tu na wameshinda zote 100%. Kwao hawakuachi.
Katika mechi zote ambazo USM Alger wamecheza kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Yes, kwenye kombe la shirikisho msimu huu hawajamwacha mtu, hawajawahi kutoa sare kwao. Ni vichapo tu, mnabadilishana mabao tu. Kwa mfano Al Akhdar walipigwa 4-1. FAR Rabat vinara wa ligi kuu ya Morocco, hapa tunapozungumza kwenye ligi yao. Ligi kuu ya Morocco Botola ndio ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika. Ina timu za kibabe kama Raja, kama Wydad, zote zile yeye FAR Rabat ndio wako juu zaidi ya hizo timu. Lakini alikwenda kule kafa 2-0. ASEC Mimosas kenda kafa 2-0. Akhdar nimeshasema kafa 4-1. Marumo Gallants kenda kafa 2-0. Umeshaona? Kwa hiyo kwao wanajiamini. Wakiwa ugenini, mwalimu Benchika, unajua mfumo wake mama ni walinzi wanne, viungo wawili wa ulinzi, viungo watatu wa ushambuliaji, mshambuliaji mmoja, yani 4 2 3 1. Kimsingi huu ndio mfumo mama pia wa kocha Nasreddine Nabi wa Yanga. Lakini huwa anabadilika kulingana na mwenendo wa mechi. Wakati mwingine, kwa mfano katika mechi waliotoa 1-1 dhidi ya Saint Eloi Lupopo iliyofanyika uwanja wa Levy Mwanawasa na kuisha kwa 1-1, alipanga 5 4 1. Huwa sometimes anabadilika. Zipo mechi pia amepanga 4, maana hapa nikwambia 5 4 1. Kuna baadhi ya mechi amecheza 4 5 1. Kuna baadhi ya mechi amepanga 4 3 3. Wakati mwingine ananyumbulika 4 4 2. Lakini mfumo wake mama ni 4 2 3 1. Na mara nyingi huu huwa wanautumia wakicheza nyumbani. Sawa. Sasa kitendo chake cha kusema hapa amekuja kupania ushindi. Mimi mwanzo nilijua labda ni mind games, lakini pia alifafanua kwamba yani ninaposema mind games ni maneno ya kisaikolojia tu, kudanganyana, afu uwanjani yes, unakuta ni tofauti. Lakini kwa sababu ni fainali, kumbe alimaanisha bwana. Kivipi? Kwa kawaida wao wakiwa ugenini ndo sio mara zote wanacheza 4 2 3 1. Wanaweza kupangia 4 3 3, yani wachezaji wake wanavyopanga kama nilivyotoka kueleza. Na halafu kwenye kucheza huwa average position, yani nafasi kwa wastani za wachezaji wakiwa ugenini, wanaokuwa mbele ni wawili tu. Ni center forward yule mshambuliaji anaitwa Ayman Mahias, anakuwa kwa mbele ya mduara wa kati mbele yake pale namba 9. Halafu kwa nyuma kidogo ambaye naye anakuwa amevuka mstari wa kati unaogawa uwanja, mara nyingine anakuwa kuna mtu anaitwa Ibrahim Benzaza namba 14 mgongoni, au wakati mwingine anakuwepo Abdelkrim Zouari, yeye namba 11 mgongoni, anakuwa kwa mbele kidogo. Waliobaki wanakuwa nyuma. Average position nazungumzia, yani nafasi kwa wastani. Haimaanishi kwamba dakika zote 90 muda wote wapo hivyo, lakini kwa wastani ni kwamba wachezaji wangapi hapa wanakuwa nyuma? Sasa kuna 7 wanakuwa nyuma kabisa mstari, alafu kuna mmoja anakuwa kwenye mstari wa kati wa uwanja upande wa kulia. Huyu mara nyingi huwa anakuwa katika hao wawili sasa nilowataja. Anaweza akawa maki kwa kubadilishana position huyu Abdelkrim Zouari, au wakati mwingine anakuwa Islam Merili mgongoni namba 8, anakuwa anasimama kwenye mstari pale upande wa kulia. Waliobaki wote wanajipanga nyuma, lakini kwa namna fulani ya kijanja kungekuwa na mchoro ningekuonyesha, lakini watazamaji wako walizike tu kwamba 7, alafu kuna mmoja anasimama kwenye mstari wa 8, wawili ndo anakuwa mbele ya mstari wakati wa uwanja. Kwa hiyo mara zote wanakuwa wagumu mno na kushinda wala sio lengo lao mama wakiwa away. Wao wakipata sare inatosha, wanajua utakuja kwao watakunyoosha. Sawa, ndio staili yao. Hata walipocheza dhidi ya ASEC Mimosas walifanya hivyo dakika 90. Latifa na watazamaji wako, walimiliki mpira asilimia 35. Sawa, ina maana asilimia almost 65 zilikuwa kwa ASEC Mimosas. ASEC Mimosas wakaupiga mwingi sana, si ndio? Wakapiga mashuti 11 ASEC Mimosas. Lakini kwa sababu ya ukuta ulivyokuwa imara, mashuti ya kulenga lango walipiga matatu tu, yani ASEC Mimosas. Lakini hawakupata bao. Wao USM Alger mechi nzima ya nusu fainali ya kwanza waliocheza Ivory Coast walipiga mashuti matatu tu. Hayo matatu yote nje. Hawakupiga shuti hata moja on target. Mechi ikaisha kwa bila bila. Poa. Lakini waliporudiana wakaenda kushinda 2-2 kwa sababu walibadilisha, walipindua meza. Wao ndo walimiliki mpira kwa asilimia almost 57, 43 zikabaki kwa ASEC.
Lakini si unakumbuka walipiga mashuti matatu tu wakiwa ugenini, nimetoka kukwambia. Nyumbani walipiga mashuti 18. Katika mashuti 18, 6 alilenga lango, wakashinda mabao mawili. ASEC Mimosas walipiga mashuti matano, matatu alilenga lango, hakuna goli, wakafa 2-0. Kwa hiyo kuwepo kwa Khalid Busiri ukaonyesha kabisa kwamba hawa ushindi wanaotaka. Lakini kwenye kucheza ilikuwa tofauti. Kama kawaida yao waliacha Yanga, licha kwamba wao walitumia huo mfumo wa 4-2-3-1 kama Yanga, lakini waliacha Yanga imiliki mpira zaidi. Yanga ikamiliki mpira kwa asilimia 65. Yanga wakapiga pasi 448, wao wakapiga pasi 240. Lakini wakapiga mashuti mengi zaidi ya kulenga lango ambayo ni 6, wakati Yanga katika mashuti 15 waliopiga yaliyolenga lango yalikuwa 4, lakini mwisho wa siku wakapata ushindi wa mabao 2-1. Swali lako la msingi lilikuwa kwamba Yanga walizidiwa wapi?
Walifeli wapi?
Kuna sababu kadhaa ndo nilisema, sasa naanza kuzitaja. Moja wapo, kuna baadhi ya wachezaji hawakuwa kwenye kiwango chao, alafu katika wachezaji kwenye nafasi muhimu. Yaani kwa mfano Kennedy Musonda hakuwa kivile katika kiwango chake. Ndio maana unakuta mpaka anatoka dakika 86 anaingia Mzize, Walid Mzize aka Clement Mzize ambaye linafahamika. Alikuwa hajapiga shuti lolote la kulenga lango, hajapiga shuti lolote la nje, hajatoa assist, na yeye alikuwa anacheza kwenye flanks, kwenye upande wa kushoto kama winga wa kushoto, akitokea kushoto akiwa anakabiliana na Saad Redwan yule beki mbili wa USM Alger mgongoni namba 19. Lakini pia Stephane Aziz Ki hakuwa kwenye kiwango chake bora, sio vile ambavyo anatarajiwa. Hii inatokea katika football, mpaka anakuja kutoka kwenye dakika 66 hivi. Hakuwa na impact kubwa sana, japokuwa mwanzoni mwa mechi alianza vizuri tu. Nadhani sijui alipata injury kidogo, kama jeraha kidogo kalimuathiri. Benchi la ufundi wanajua vizuri na kocha Nabi. Lakini jambo lingine, yani hapo ni baadhi ya wachezaji ambao kwa kiwango chao sana. Lingine, kuna wakati walikuwa wanajikaba wenyewe Yanga kiufundi. Kwa mfano, unaweza kumkuta Mayele yuko vizuri sana. Mayele ana uwezo wa kutokea pembeni, kutokea kushoto, japo yeye ni mshambuliaji wa kati. Na kote huwa ana impact kwa sababu ana kasi, ana uwezo mkubwa wa kudribble mpira, kukokota. Sasa kulikuwa hakuna, wakati mwingine mawasiliano sio mazuri sana ambayo mimi nilikuwa ninaona na Musonda kwa mfano. Anaenda kushoto, anawatoka vizuri tu, lakini kule kule anakutana na Musonda akiwa kule. Nadhani na nyinyi au watazamaji wako watakuwa wameshuhudia mara kadhaa ilitokea. Kiasi kwamba sasa Mayele akipiga mpira kati, maana yake anajipasia, kwa sababu anayempasia ni yule mtu ambaye wa nafasi yake. Sisi tunaelewana vizuri. Anakuwa amefanya kazi kubwa, amewapita, anapiga mpira kati, anatakiwa amalizie ni yeye. Kwa hiyo anajipasia, kwa sababu ilitakiwa sasa Musonda katika hizi rotation, Mayele akienda ule upande wake, yeye aingie ndani, ndo akachukua nafasi ya Mayele. Moja. Pili, kuna mtu anaitwa Aziz Ki naye alitakiwa afike, lakini kuna mtu anaitwa Kisinda naye aingie ndani, aingie, atoke kule pembeni aingie ndani zaidi wakati mpira upo kushoto. Hiyo ni kanuni kabisa ya kawaida, ni very basic, ni ya msingi katika mnaposhambulia.
Mawasiliano.
Yes, na mawasiliano yenyewe sio mpaka na mdomo, kwa sababu sio shafanyia mazoezini. Ndio maana kuna kitu inaitwa chemistry, kufahamiana kiuchezaji, kujuana. Kwa hiyo Mayele akienda, manake watu wa create tunaita overloads, waongeze idadi yao wengi kwenye eneo la wapinzani. Sasa unajikuta anaenda anaenda yuko peke yake, utafungaje wakati wao kule kuna ukuta mgumu wa kina Adem Alilet, unamkuta kina Zinedine Belaid, unamkuta Saad Redwan asharudi, unamkuta huyo Haithem Lusif naye asharudi, lakini pamoja na viungo wao kama Osama Chita wamesharudi. Kwa hiyo alikuwa Yanga wakati mwingine wanashambulia na idadi ya watu wachache sana, kiasi kwamba inakuwa ngumu kutengeneza nafasi za kufunga. Hilo pia lilikuwa linatokea wakati mwingine kwa upande wa kulia, yaani Kisinda na Aziz Ki wanajikuta, sababu hata average position kama ni kuchola hivi kwa kifikra, ingekuwepo ningekucholea, ni kwamba wale walivyojipanga ilikuwa, au labda nikukumbusha na kikosi kabisa alafu uone ilivyopanga. Kipa si alikuwa nazungumzia USM Alger. Anyway, nitataja jumla kwa sababu kikosi kuna mahala nitakutajia katika point nyingine nitakayokupa. Walikuwa wakijipanga wanakaa kama wanne hivi, kama bakuli pana. Adem Alilet, Zinedine Belaid, Saad Rediu anaenda mbele kidogo, havuki mstari wa kati. Halafu Haithem Lusif naye alikuwa anaenda anavuka kidogo. Anyway, anakuwa karibu na mstari wa kati. Halafu hao wengine sasa walijipanga kama mkongojo wa babu. Mkongojo si umekaa hivi. Yaani pa kushikia pale umekaa hivi. Ndivyo walivyojipanga hapa kati. Tumisang Orebonye aliingia kati hapa, kenda kutengeneza huo mkunjo. Upo. Halafu yani hapa Osama Chita, sawa? Islam Merili namba 8 mgongoni. Halafu Benzaza, si ndio?
Halafu Ayman Mahia center forward. Kwa kujipanga kwao pale sasa, yani pale wamekaa hivi. Watazamaji wako wananielewa kama
Kwa hiyo kuna bakuli pana chini kule, alafu juu kuna mkunjo babu, mkongojo.
bakuli pana, mkunjo wa babu na ni mkongojo wa babu.
Unajua mwanamichezo, namna ambavyo mkongojo umekaa, unakuwa una huku juu kuna kamshikio.
Yeah. Kimshikio kile
Ndivyo ambavyo wachezaji wa USM Alger walikuwa wakijipanga hasa katikati ya uwanja, lakini huku kwenye safu ya ulinzi walikuwa wanakaa kama bakuli fulani hivi pana.
katikati, bakuli pana, yeah. Beseni.
Watu wa nyumbani wale wanaitaga bakuli pana hivi, kama kwenye kunawia inakuwa mapana fulani hivi.
Yes.
Tuendelee Mbwadu.
Yes. Kwa hiyo hapa kwa sababu hakuna mchoro, unajaribu kujenga imagination kifikra, mtazamaji wako aelewe kwamba pale kati yes, uko vizuri.
Na mimi najitahidi kuelewa.
Kwa hiyo matokeo yake ukaaji wao huu, maana yake katika ile bakuli pana za tunaosema kule nyuma, maana yake kulikuwepo upande wa kushoto, namaanisha Haithem Lusif yule ambaye mgongoni kwake namba 12 anakuwa kwa mbele, alafu nyuma yake anakuwepo Adem Alilet namba 21. Alafu hapa kipa Osama Ben Bout. Kulia hiyo bakuli pana kwenye kitako inavyotengenezeka alikuwa kipa Zinedine Belaid, alafu Saad Redouane namba 19. Huyu Zinedine Belaid namba 4 mgongoni. Sasa kati ya Adem Alilet pamoja na Haithem Lusif ndo kulikuwa na Aziz Ki na Kisinda wanakutana. Alafu kati ya Saad Redouane kwa mbele mgongoni namba 19 na Zinedine Belaid, kati yao average position, nazungumzia wastani kwa nafasi wachezaji walivyokuwa uwanjani baada ya dakika 90, alikuwa ni Mayele na nani na Musonda hapa katikati peupe, si tunaelewana hapa? Kwa hiyo Mayele alikuwa na bezi sana kushoto, anakuwa na Musonda, alafu katikati hamna mtu ambaye ana station, anakaa pale kwa average position. Ili neno nalisisitiza wastani, maana mwingine anaweza kuja, mbona kuna wakati alikuwa anaonekana kati. Nazungumzia wastani. Na hawa nao walikuwa Aziz Ki na Kisinda, average position wanakuwa wamebezi zaidi upande wa kulia, wakiwa kati ya Haithem Lusif pamoja na Adem Alilet. Hii matokeo yake walikuwa kama wanajikaba wakati mwingine. Hii nayo ina kiufundi ilikuwa sio sawa sawa, kwa sababu unajikuta kwa mfano Mayele na Musonda rasilimali watu wawili wote wako upande mmoja na mpira wanao wao, sio kana kwamba wanafanya pressing kwa Saad Redwan au kwa Zinedine Belaid. Mpira wanao wao, anao Mayele, anao dribble, lakini bado na Musonda yupo huko huko.
Na nikukumbushe pia mzee Ramadhan Mbwaduke, hicho unachokizungumza hata mimi pia nadhani nilikishuhudia.
Ndio. Sasa.
Kuna nafasi ambayo Mayele alitengeneza, mpira ukapita, hakuna mmaliziaji.
Ndio. Ukapita, yes. Correct. Umekumbusha vizuri sana. Na bado kuna nyingine tena, Kisinda alimpita Haithem Lusif, sawa. Akenda, matokeo yake kumpasia hayupo, wako nyuma kule kuna mabeki zaidi kina Adem Alilet na Zinedine Belaid. Aka attempt kufunga mwenye mpira ukapitiliza, kama unakumbuka, ukapita tu moja kwa moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu Aziz Ki walikuwa katika upande mmoja. Kwa wakati mwingine walijikaba wenyewe kiufundi. Lingine kabla sijataja pointi ya mwisho, pointi mbili za mwisho. Lingine ni kwamba hawakutumia vizuri baadhi ya weaknesses, yani udhaifu wa USM Alger. Unajua hamna timu ambayo iko perfect 100%. Sasa USM Alger wazuri sana, hilo lazima tukiri kwanza. Lakini wana udhaifu wao. Udhaifu wao ni pamoja na upande wa kushoto kwa beki Haithem Lusif, yeye kiasili ni beki wa kulia. Naposema Haithem Lusif namaanisha yule ambaye mgongoni namba 12, watazamaji wako wakumbuke, ni beki tatu. Yeye kiasili mguu wake wenye nguvu ni wa kulia. Sasa beki tatu kwa kawaida, beki wa pembeni kushoto, unatakiwa mguu wenye nguvu uwe wa kushoto ili ukabiliane na winga ambaye ni orthodox kama anakuja. Ninaposema winga orthodox ni yule ambaye winga ambaye anacheza katika upande ambao mguu wake wenye nguvu ndipo ulipo. Watazamaji wako watambue, wengine wanahitaji hili darasa. Kwa hiyo akiwa mchezaji winga mwenye mguu wa kulia wenye nguvu anacheza winga ya kulia, huyo tunasema orthodox winga. Akiwa anacheza upande ambao sio kwenye mguu wake wenye nguvu, maana kwamba mguu wa kulia wenye nguvu afu anacheza kushoto, tunasema inverted winger. Winga ambaye anacheza kwenye wrong foot, mguu sio sahihi. Haya ni maneno ya kifutiboli, ya kisoka. Mtu mwingine anaweza kushangaa, mguu wake sio sahihi vipi bwana? Hapana, kwenye soka
Watu hawaelewi. Chukua darasa.
huu mguu mwingine sometimes unakuwa kupandia kitanda tu. Yaani kama Messi mguu wa kulia, si ndio? Lakini sasa ukiwa unatoka upande huo huo, mguu wako wenye nguvu huo huo, maana yake wewe unakuwa ni orthodox winger, na Yanga walimpanga orthodox winger Kisinda, mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, akawa anatokea upande wa kulia. Anakutana na beki ambaye mguu wake wenye nguvu sio wa kushoto, ni wa kulia. Manake ni nini? Njia iko ule upande wa kushoto karibu na mstari wa uwanja.
Ukiingia ndani unaenda upande wake wenye nguvu, anauchukua huo mpira. Huu ni udhaifu ambao Yanga walitakiwa utumie, wapeleke mipira mingi upande ule, wangeambulia kitu zaidi ya kile ambacho kimepatikana katika mechi ile. Matokeo yake kwa mfano, hii sasa inaambatana na ile kujikaba wenyewe kutoka kuitaja pointi nyingine. Wana udhaifu mwingine au mabwana, ukipiga crosses hata mipira ya chini kutokea pembeni kuingia kati, huwa wanajichanganya. Kumbuka walikuwa wamefunga mabao 17 kabla ya mechi ya jana, wameruhusu mabao 8. Katika mabao 8 waliofungwa, 4 yametokana na kitu tunasema defensive mix up. Wamejikoroga koroga, mipira ikipigwa kutoka pembeni wanajigonga gonga. Kipa Osama Ben Bout, beki Adem Alilet, beki Zinedine Belaid, beki Saad Redwan, beki Haithem Lusif. Wanajichanganya, wanajifunga. Kuna kiungo Osama Chita ashajifunga, kuna bao, ama wanasababisha penalti, kuna penalti washapigiwa, au wanajichanganya wenyewe mpira wanampasia mpinzani anafunga, kama katika mechi waliotoka 1-1 dhidi ya St. Eloi Lupopo. Goli walofunga St. Eloi Lupopo walifanya shambulizi zuri, lakini mpira mwisho wa siku wakajichanganya wao, Zinedine Belaid na kipa wake Osama Ben Bout, mshambuliaji wa St. Eloi Lupopo akafunga. Sasa Yanga walifanya hivyo, wakawa wanapiga crosses, lakini crosses zikipigwa hakuna idadi ya kutosha ya wao katika kushambulia. Unajua Yanga walijitahidi jana, walipiga cross 23 Yanga. Yes, ambao ni kitu kizuri. Katika hizi 23, 15 ni za open play. Yaani zile ambazo zinatokana na mashambulizi, mmeenda afu mnamimina maji. Na ziliongezeka zaidi walipokuja kuingia Juma Shabani, walipokuja kuingia Lomalisa Mutambala. Lakini katikati kunakuwa hakuna watu wa kutosha kuziunganisha na kuzitumia na kutumia udhaifu wao wale wakijichanganya, mkiwapiga pressure katika mipira hivyo, pamoja na kwamba wao ni warefu, wanajichanganya, mnapata chochote. Yanga hawakutumia vizuri udhaifu huu, japokuwa walifanya vizuri katika kutengeneza crosses, lakini katika kuzitumia ilikuwa shida. Na katika hizo zilikuwa ni pamoja na kona 9 Yanga walipata. Kona kwa USM Alger zilikuwa kama ni back pass, kama wanaletewa tu mpira uanze upya, hazina madhara yoyote, kwa sababu Yanga hawakuwa na maarifa ya kutosha kuzitumia hizi kona. Tena walikuwa wanapiga kona ambazo ni in swinger. Kona, watazamaji wako watambue, zipo za aina mbili kwenye kupiga. Kuna in swinger ambao ni mwendo wa ndizi kwa kuingia golini. Yaani mwendo wa ndizi, mpira ambao unaweza ukiachwa unaingia wavuni. Ili tunasema in swinger. Sawa? Mfano, ukicheza na Namungo, Kichui akienda kupiga kona upande wa kulia, maana yake atapiga na mguu wa kushoto, hiyo ni in swinger. Mpigaji akiwa mguu wake wenye nguvu anapiga tofauti na upande kona ilipo, hapo ndo tunapata in swinger. Yaani kona ikitoka upande wa kushoto alafu ikienda kupigwa na mguu wa kulia, hiyo in swinger. Kona ikitoka upande wa kulia alafu anaenda kupiga, anapiga na mguu wa kushoto, hiyo in swinger. Maana yake inatakiwa iingie ndani. Kinyume chake ni out swinger. Ni mkunjo wa ndizi unaoingia uwanjani ili mtu aje aunganishe. Si tumeelewana vizuri? Yes. Sasa Yanga walikuwa wanapiga za in swinger ambazo zinatabirika. Anaenda Aziz Ki na goli lake la kushoto kutoka upande wa kulia zinaenda kwa Osama bin Bout. Na mabeki wao wanajipanga wanaosha. Yaani hakuna madhara yoyote kwa hiyo semaje kutokana na zile kona 9 na crosses kwa ujumla wanazozipiga ukichanganya na set pieces hizo crosses jumla 23 za open play 15. Tatizo lingine maki yamebaki mawili yaliyoathiri Yanga. Yanga wanamisi Khalid Aucho Doctor, inafahamika, na Yanga wana kikosi kipana, hiyo haiwezi kawa ni kisingizio kwa sababu inafahamika kabla ya mechi kwamba yeye hayupo, si ndio? Lakini hata kabla ya hapo zipo mechi ambazo hakucheza na Yanga imecheza vizuri, imeshinda. Kwa mfano mechi ambazo kwa mfano nakumbuka dhidi ya Real Bamako, Mudathir Yahya Abbas alicheza vizuri tu na Bangala. Katikati pale walipakamata, yani Bangala na Mudathir Yahya Abbas. Siku hiyo pale katikati dhidi ya Real Bamako, Bangala alipiga pasi kama 43, alafu Mudathir Yahya Abbas alipiga pasi 32, walipakamata kwa ujumla. Yanga walishinda mabao 2-0. Tena bao la kwanza ni Mudathir Yahya Abbas alinyang'anya mpira kutoka kwa mtu anaitwa Sheikh Keita, alikuwa na Ibrahim Sidibe, akampa mpira Musonda, Musonda akaenda akampa Mayele Kamba. Kwa hiyo Mudathir Yahya Abbas alicheza vizuri. Sasa na amekuwa akifanya vizuri Mudathir Yahya Abbas. Mudathir Yahya Abbas ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza mechi zote kama mtu atambui. Yaani za kombe la shirikisho Yanga, wachezaji waliocheza mechi zote ni Fiston Kalala Mayele, ni Mudathir Yahya Abbas. Lakini kabla ya mechi ya jana alikuwa amecheza dakika 593. Kwa hiyo ukijumlisha na dakika alizocheza jana zinaongezeka kutoka 593, ila amecheza mechi zote. Mayele naye amecheza mechi zote kwa sababu alikuwa amecheza dakika 883, jumlisha za jana jumla amecheza dakika 973 katika mechi 11. Sasa kinachomisi tu kidogo Kwa Mudathir Yahya basi ni kazi chafu, hazifanyi za kutosha. Sijapa tunaelewana vizuri? Kazi chafu Khalid Aucho dokta mpaka anaacha kucheza, unajua, yani mpaka mechi dhidi ya Marumo Gallants kule Afrika Kusini amecheza dakika 604. Sawa? Katika dakika 604 alizocheza Khalid Aucho, yeye ndo kinara wa kazi chafu pale Yanga. Kucheza faulo kwa lugha nyingine. Nimesema kazi chafu, najua watu wa football wanajua. Kuzima hiyo movement za hatari za wapinzani. Anajitoa kafara. Yani hata lengo kulinda ukuta. Kwa hiyo alikuwa kinara, ana faulo 26 Khalid Aucho. Ndio maana hata kadi za njano hizo hazishangazi, matokeo yake zimemgharimu, anakosa hizi mechi mbili za fainali. Kwa mfano, katika mechi iliyopita dhidi ya Marumo Gallants kule Afrika Kusini alicheza faulo 2. Mechi waliocheza kwa Mkapa ambao alishinda 2-0 dhidi ya Marumo Gallants alicheza faulo 5. Akawa amewafunika pale kina Edgar Manaka na wengineo wale wa Marumo Gallants. Mbinu yake hii ndio ambayo inafanya ukuta wa Yanga usicheze faulo faulo ambazo zinasababisha madhara ya mipira ambayo inasababisha mabao. Kwa sababu Yanga katika mabao matano waliofungwa kabla ya mechi hii, kama unakumbuka vizuri, manne yanatokana na mipira ya kutenga. Yanga wanajijua ni wana tatizo katika kucheza mipira ya kutenga. Mbinu mojawapo ambayo benchi la ufundi limechukua hatua na wachezaji kwa ujumla wameelewana bila shaka ni kuepuka kucheza faulo faulo zisizo na sababu zinazoepuka karibu na lango lao, kwa sababu wanajijua wao wanadhurika na mipira ya kutenga. Sisi tunaelewana vizuri. Sasa katika kuwalinda, bila shaka kwenye mpango kazi, Aucho akawa anamaliza biashara huku huku juu. Kwa hiyo faulu hata zikitokea zinakuwa sio zile za kutisha zaidi, hazipo karibu na lango lao. Hapa sisi tunaelewana vizuri. Ndio maana akacheza faulo 26 katika dakika 604 tu alizocheza. Ndio maana kwa Mkapa hapo wakati anacheza na Marumo alicheza faulo 5. Mechi ya marudiano Afrika Kusini, licha ya kwamba walidominate vya kutosha pale kati, alicheza faulo 2. Sawa. Mudathir Yahya basi anavaa viatu vizuri sana. Ana cha ziada. Ameshafunga bao, si ndio? Jana katoa assist. Alifunga bao dhidi ya TP Mazembe. Ana pre assist kadhaa ikiwamo katika mechi walioshinda 2-1 dhidi ya Marumo Gallants kule Afrika Kusini. Mabao mawili yote yale movement ya mpira ilimkuta Mudathir Yahya basi katika kufungwa kwake. Katika bao dhidi ya Real Bamako nimekutajia hapo walioshinda 2-0. La kwanza nimeshalielezea, tutamalizia bando watazamaji wako. Mudathir Yahya basi, si ndio? Lakini kazi chafu hazichezi vya kutosha. Kwa mfano,
Kama ambavyo Khalid anazicheza.
Ewa, kwa mfano ile nafasi yake ile ambayo ndio ya Khalid Aucho Doctor, si ndio? Jana wanacheza na USM Alger, dakika zote alizocheza uwanjani hana faulu hata moja. Ushanielewa? Lakini Khalid Aucho kwa mfano katika mechi aliyocheza Afrika Kusini alisababisha watu wa nyuma wacheze faulo 4 tu dakika 90. Dickson Job alicheza faulo moja, Bakari Nondo Mwamnyeto alicheza faulo moja, Ibra Baka faulo moja, na beki wa kushoto alikuwa Kibwana Shomari. Maana Kibwana Shomari sija alikuja kutoka, lakini kwa ufupi beki wa kushoto alicheza faulo moja. Sikumbuki alikuwa ni Kibwana Shomari au Lomalisa, lakini alicheza faulo moja. Huyo alicheza kushoto. Hata kama aliingia mwingine, lakini upande ule ulicheza faulo moja. Jumla faulo 4 katika dakika 90. Kwa sababu gani? Shughuli nyingi zinamalizwa huko juu huko. Kuna Bangala, kuna Khalid Aucho. Bangala si mcheza faulo mzuri. Yeye pasi master. Sawa? Kabla hata mechi ya jana yeye ndo alikuwa ana pasi 366 Yanga. Kwa hiyo yeye ni pasi master, Aucho yeye ni destroyer wa mashambulizi ya wapinzani. Hapa sisi tunaelewana vizuri. Licha ya kwamba akiupata mpira naye ana ujuzi wa kupiga mipira mpenyezo ya kwenda kwa washambuliaji kwa usahihi, lakini kazi chafu anaifanya vizuri Khalid Aucho Doctor. Sawa? Katika mechi ya na Marumo hiyo nimekwambia alicheza 5. Sawa? Lakini matokeo yake kwa Mkapa wakati anashinda 2-0 dhidi ya Marumo, kitendo cha yeye kucheza faulo 5 katika kule katikati kule, amemaliza biashara. Huku nyuma unajua ilikuwaje? Dakika 90 safu nzima ya ulinzi ya Yanga ilicheza faulo hizi 3 tu, ambazo Dickson Job alicheza faulo 2, tena moja alionewa kama unakumbuka vizuri, 2. Moja alicheza Mwamnyeto. Ibra Baka dakika 90 hakucheza faulo yoyote, japokuwa alicheza tackling 4 za mafanikio. Kibwana Shomari hakucheza faulo yoyote, hata alipotoka akaingia Lomalisa Mutambala hakucheza faulo yoyote. Hata Djigui Diarra hakucheza faulo yoyote. Kwa hiyo walinzi wanne na kipa wao walicheza faulo 3 tu katika dakika 90 kwa wastani wa faulo moja kila baada ya dakika 30. Maana yake ni nini? Hazikupatikana zile faulo za karibu na lango ziwadhuru. Kwa hiyo Afrika Kusini ilikuwa hivyo. Lakini wanacheza na USM Alger. Kitendo cha Mudathir Yahya mechi nzima hana faulo hata moja.
Mwingine atashangaa, haya ina maana unataka kuhimiza acheze faulo? Hapana. Zikichezwa huko madhara yake ni nafuu kuliko zikichezwa na walinzi huku nyuma. Matokeo yake Mudathi hajacheza faulo hata moja, si ndio? Nyuma amecheza faulo 6. Si unaelewa vizuri? Yaani jana mechi dhidi ya USM Alger, safu ya ulinzi yote imecheza faulo 6 ikiwa mmoja iliyozaa bao. Kwa hiyo waangalie katika mechi ya marudiano, hatumtaji sana Aucho kwa sababu hata kuwepo hata iliyopo. Kwa nini umjadili mtu ambaye hata kuwepo? Hawa waliopo akicheza Mudathi haya basi aambiwe, kwa sababu uwezo huu anao Mudathi haya basi. Kazi chafu pia anaziweza, si ndio? Mzuri wa kuchukua mipira uvunguni, lakini ikibidi kwa manufaa ya timu basi amalizane na biashara huko kama anafanya Khalid Aucho Doctor kwa manufaa ya timu, ili faulo zisije zikachezwa huko kwao. Pointi ya mwisho iliyowaponza, mvua. Sawa? Mvua hapo watu wanaweza kushangaa, mvua hizo tantalila.
Mbona ile na Marumo walishinda?
Mbona wana Marumo walishinda?
Mbona ile na Monastiri walishinda?
Walishinda. Lakini pia mbona USM Alger sio chura? Wachezaji wao sio samaki, si ndio? Inakuwaje? Iko hivi. Hapa sasa tusikilizane vizuri. Yanga kikosi walichoanza, timu nzima wachezaji wenye urefu wa kufikia futi 6 wawili tu. Hapa tunazungumzia yani Kibangala Litombo aliyecheza pale katika ile 4-2-3-1 ana futi 6. Halafu ana futi 6 na inchi 2, zimezidi futi 6. Halafu kuna Bakari Nondo Mwamnyeto ana futi 6. Lakini hata kipa wao Djigui Diarra urefu wake ni futi 5 inchi 10. Kapungua inchi 2 ili kufikisha futi 6. Kwa hiyo hajafikisha futi 6. Beki mbili alianza nani? Dickson Job. Dickson Job urefu wake ni futi 5 inchi 6. Upo. Beki tatu alianza nani? Kibwana Shomari hafikii hata urefu wa Dickson Job. Upo. Katikati. Katikati sasa Mwamnyeto na Ibra Bacca walau kuna nafuu. Mwamnyeto ana futi 6, Baka hajafikia futi 6 lakini ila ana nafuu lakini hajafikia. Tunaenda katikati. Katikati kulikuwa na nani? Kuna Mudathi haya basi futi 5 inchi 9 hajafikia 6. Kuna yani Kibangala Litombo nimeshasema yeye ana futi 6 inchi 2. Halafu mbele kulikuwa na nani? Musonda kushoto futi 5 inchi 9. Sawa. Kulia alikopo nani? Kisinda hafiki futi 6. Iko around futi 5 inchi 8 hivi. Hafiki futi 6. Center forward Mayele. Mayele ni futi 5 inchi 11. Walau amemiska inchi moja kufikia futi 6. Kwa hiyo timu nzima ya Yanga nimekutajia, si ndio? Wenye futi 6 wawili. Tuje sasa kwa USM Alger. Narudi kwenye mvua hapa, naanzia mbali, maana usione unataja urefu na kujaje. USM Alger goalkeeper wao Osama Ben Booth mgongoni namba 25. Urefu wake ni futi 6 inchi 2. Beki mbili Saad Redwan mgongoni namba 19, urefu wake ni futi 6. Beki tatu Haithem Lusif mgongoni namba 12, urefu wake futi 5 inchi 10. Yaani ana urefu kama Djigui Diarra. Amepungua inchi 2 kutimiza futi 6. Mabeki wa kati Adem Alilet mgongoni namba 21, umri miaka 24, ana urefu futi 6. Mwingine nani? Zinedine Belaidi mgongoni namba 4, urefu futi 6, umri miaka 24. Sawa? Nne yao imekamilika. Twende katikati. Katikati pale kulikuwa na nani? Kulikuwa na Osama Chita. Osama Chita mgongoni namba 6, urefu futi 6, umri miaka 26. Alikuwa na nani? Alikuwa na kuna mtu anaitwa Islam Merili. Merili mgongoni namba 8, around futi 6, yani karibia karibia futi 6. Fikia kabisa kabisa, lakini around futi 6. Hao wawili wamekamilika. Watatu kulia alianza fundi huyu mgongoni namba 23. Tunazungumzia Khalid Busiliu. Huyu ndo top scorer kwao, ana mabao 4. Yeye mgongoni namba 23, urefu futi 6, upo. Center forward nani? Ayman Mahias mgongoni namba 18, umri miaka 25, urefu futi 6, upo. Tunaenda kushoto. Kushoto alicheza yule mchezaji wa kimataifa wa Botswana aliwahi kuwa Township Rollers. Tunazungumzia Tumisang Orebonye mgongoni namba 31. Yeye ndo mfupi kuliko wote katika walioanza wa USM Alger, urefu futi 5 inchi 5. Kwa hiyo umeona wa inchi 5 wangapi ambao wafiki futi 6? Kuna Haithem Lusif, kuna Tumisang Orebonye. Waliobaki 9 ni futi 6 kwenda juu. Yanga walioenda futi 6 wawili. Unacheza kuna mvua. Kukiwa na mvua kanuni yake mpira uende juu, chini hautambai. Sisi tunaelewana vizuri hapa? Ukitambaliza chini unajipa matatizo kwa sababu kuna hatari utatoa maboko. Na Yanga kama USM Alger wangetumia vizuri, kulikuwa na maboko kadhaa. Najua watu wa football ninaposema maboko wanaelewa, eh? Yaani kujifungisha. Kwa Sababu mpira hautambai, boli halitembei kama anavyosema kocha Juma Mgunda. Boli halitembei kisawasawa kwa sababu ya maji maji, uwanja unakuwa umetibuka. Ukisema uende juu sasa ndo njia sahihi ya kucheza katika uwanja ambao una maji maji. Mipira lazima muinue, kutoa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Ukiinua unakutana na wapinzani ambao ni futi 6 kwenda juu. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ninaposema mvua sio kwa sababu nyingine.
Wao wanakuwa na faida zaidi kwenye mipira ya juu.
Yes. Yes. Mwingine anaweza kusema sasa ukiwa mwenyeji si lazima ujiandae na hali zote. Mvua kwa sababu ndo kama ulivyosema mechi nyingine waliocheza nao hawana characters wachezaji wao kama za USM Alger niliokutajia hapa. Wachezaji 11 ni wawili tu, tena wawili, mmoja ana futi 5 nchi 10, Haitham Lusif amemisi nchi 2 tu ili kuwa na futi 6. Kwa hiyo mpira kwa vyovyote ukipeleka juu ndio umewapelekea. Ukienda chini hauendi. Yanga ina maana walikuwa katika wakati mgumu kidogo. Kwa hiyo wale walikuwa bora zaidi kwenye eneo hili kwa sababu juu ndo kwao. Lakini kingine ni kwamba kwa sababu wao wamekuja na mwalimu kikosi chake alivyopanga Abdelhak Benchika kutaka kushambuliana, akapata faida zaidi kwa sababu Yanga wazuri sana mipira ya chini. Ufupi wao huu wa average nazungumzia wachezaji wao wengi urefu wao ukilinganisha na USM Alger ni wafupi, unakuwa na advantage katika kuwa na kitu tunaita stability, kujikita ardhini. Na Yanga ni wazuri katika mfumo wa 4-2-3-1, ile kuachiana hivi ndo nyendo zao, wanao uwezo huo, wakiamua kucheza wanaupiga mwingi, hata wanapofungwa wanamiliki wao. Hata hii mechi japokuwa na mvua walimiliki zaidi, si ndio? Lakini sasa anaanzisha mashambulizi nani? Unajua Yanga siku zote katika build up ni kipa Djigui Diarra. Djigui Diarra anaanzisha kwa mabeki wake wakati anakuwa hapo Ibra Baka au Mwamnyeto. Halafu kiungo mmoja wapo ana drop kuja kupokea huo mpira. Wakati huu matarajio ni kwamba washambuliaji wa upinzani waje kufanya pressing. Alafu nafasi ipatikane ipigwe kule, na pressing yao wanatarajia ile ya kuibiaibia, sio ile pressing kama ya Simba wanakuja wengi. Wakija wengi huo msala sasa ni matatizo. Lakini wanajua wanapokuja kukabia juu, amini washambuliaji wa upinzani wakija kufanya shinikizo, wanakuja wawili au mmoja ambao wao wanakuwa wamewazidi idadi, si ndio? Lakini mpira Yanga kanuni yao kwenye kumiliki lazima upite kwa njia. Na staili ya uchezaji wa USM Alger ilitakiwa Yanga lazima wacheze hivyo. Hasa wanataka kucheza hivyo wanakutana na vidimbwidimbwi na majani ambayo yamevurugwa na mvua. Matokeo yake mambo yalikuwa magumu kwa Yanga.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.